Hivi karibuni kumeibuka taarifa mpya na mbaya sana kumhusu aliyewahi kuwa waziri wa utalii na ambaye ni mbunge wa sasa wa Nzega Vijijini, Hamisi Kigwangalla, kudaiwa kumtia risasi mlinzi wake, kitu ambacho kimepelekea jeshi la polisi kuibuka na kutoa ufafanuzi juu ya taarifa hizo, ambapo tunaarifiwa ya kwamba polisi mkoani Mwanza wametoa ufafanuzi juu ya taarifa inayosambaa mitandaoni kumhusu mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini na mmiliki wa kiwanda cha kuchakata pamba kiitwacho Mwarujo Ginnery kilichopo kijiji cha Mwarujo, wilaya ya Kwimba, Hamisi Kigwangalla, kudaiwa kumtia risasi mlinzi wake Jumanne Omar Misango mwenye umri wa miaka 66 katika mguu wa kulia, ambapo imebainika Jumanne hakupigwa risasi bali aliwaongopea polisi. RPC wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema taarifa za awali zinaonesha kulitokea wizi wa mali kiwandani hapo, ambapo kiwanda hicho kinamilikiwa na Hamisi Kigwangalla. Wizi huo ulihusisha gear motor HP, radio med 02, electronic motor 05 na nyaya za umeme armored cable mita 25, vyote vikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 28,525,025. Mei 22 mwaka 2023 saa 11 kamili jioni, Kigwangalla alifika kiwandani kwake na kukatokea majibizano kati yake na mlinzi wake. Mlinzi huyo alitoa taarifa polisi kuwa alishambuliwa na kupigwa risasi mguu wa kulia. Askari walifika eneo la tukio na kufanya ukaguzi ambapo hakukuonekana viashiria vyovyote vya matumizi ya silaha ya moto. Hata hivyo, Jumanne alipewa PF3 na kwenda hospitali ya wilaya ya Kwimba kwa uchunguzi wa kitabibu. Hamisi Kigwangalla alihojiwa na kufunguliwa kesi ya shambulio na yupo nje kwa dhamana. Uchunguzi umebaini kuwa hakuna jeraha wala mvunjiko wowote wa mfupa katika mwili wa Jumanne, na hivyo amefunguliwa jarada la uchunguzi kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa polisi na kuzua taharuki kwa jamii kuwa amepigwa risasi. Upelelezi wa kesi hizo mbili unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa wote wawili watafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi. Hiyo ndiyo taarifa iliyotufikia muda huu katika meza yetu ya habari, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Sasa baada ya wananchi kuipata taarifa hiyo, wameweza kuichakata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kutoa maoni, ambapo baadhi ya maoni ni kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa, yeye anasema sasa kama hamna jeraha wala kuvunjika kiungo chochote, hiyo PF3 alipewa ya nini? Ni swali la kujiuliza. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema sasa sio kwamba mahakama ndo ilipaswa kusema kuwa mlinzi hajapigwa. Hii kesi ya pili mbona ni kama kumtisha mshtaki? Lakini pia kuna mwingine hapa, yeye anasema kwamba hapo anaweza akapata haki. Hii nchi kuna uchafu mwingi, lazima tuachane nao. Sheria iwe balanced kwa wote bila kujali nafasi na mamlaka mtu alionayo. Ifike sehemu tuwe sawa. Shangaa huyo jamaa ukute ana tobo kubwa la risasi na akaambiwa ni funza. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kwa hiyo alipewa PF3 kwa kujibizana na bosi kazi wake, si ndio? Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kwa kweli ni huzuni, yaani mtu anapewa PF3, mtuhumiwa anahojiwa, alafu inagundulika hakuna jeraha. Sasa aliandika PF3 hakujiridhisha kama kuna jeraha au ilikuwa giza sana. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya Watanzania baada ya kuipata taarifa hii kunako mitandao mbalimbali ya kijamii na kuichakata. Sasa je, ni yapi maoni yako ewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu? Hebu weka hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa time yako na tukutane wakati mwingine.